Ndugu zangu, nadhani mmesikia maneno mengi huko nje, hasa wenzetu wa upande wa pili. Wanasema ukiona kelele mtu anapiga kelele ujue ile sindano dawa imeingia. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi amewashika pabaya hawa watu. Hawana pa kutokea. Kazi zinaendelea, miradi inaendelea na mengine ndiyo kwanza inakuja. Hakuna kilichosimama na hakuna kitakachosimama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kazi itaendelea kila siku, tunaendelea na miradi mingine. Wanalalamika kuna barabara kule, lakini wao wanapita hizo hizo. Na sasa hivi wataona raha bado, waambieni bado. Tutawaonesha mwaka huu barabara zinajengwa vipi. Tutawaonesha miradi mingine inajengwa vipi. Kwa hiyo bado mjini kule, wale mnaozunguka mjini, ukitoka airport mpaka Ikulu sasa hivi barabara moja, magari mawili mnapishana, hakuna wasiwasi. Na bado tunamaliziana ya pili, alafu kuna na vitu vyake. Ile barabara lazima uone pale kama uko Ulaya. CCM oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Na tukimaliza ile tunaelekea upande mwingine. Tukimaliza ile tutaanza Mnazi Mmoja, nadhani tutanyoosha la Darajani mpaka Malindi. Tukimaliza lile tutanyoosha kwengine. Hapa hakuna kulala mpaka kieleweke. Uwezo huo tunao, fedha hizo tunazo, na tayari wanaume wapo kazini. Kwa hiyo waambieni hao wanaopiga kelele, nyinyi wakikwambieni, waambieni wanaume wapo kazini. CCM oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Hiyo ndio kazi ya Dr. Mwinyi. Nadhani wale waliomtizama kwa macho ya woga, huyu ndio Dr. Mwinyi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jiandaeni kuendelea kupokea mambo mazuri. Jiandaeni kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa zaidi ya 100%. Nilimwambia mwenezi, yako maeneo tumeshamaliza ndani ya miaka miwili kutekeleza ilani zaidi ya 100%. Kama watatupa nyingine tutapiga, na kabla ya 25 na sisi tutamaliza vile vile. CCM oye! Kasi ya Dr. Mwinyi ni kubwa sana. Dr. Mwinyi maono yake ni makubwa sana. Wale ambao walikuwa na maneno ya kanga yale. Anasema kila uonalo asema na hili pia akaseme, si ndio? CCM oye!